Mtume anasema katika kile kisa maarufu cha Isra na Miraj, anasema alikaguzwa pepo na yaliyomo peponi alipofika Sidratul Muntaha huko. Pia akakaguzwa na moto na yaliyoko motoni. Peponi mdhamini wake malaika anayetunza ile pepo anaitwa Ridwan. Kasalimiana na Mtume, katabasamu alipomwona. Lakini motoni alipokwenda Mtume, yule mtunzaji moto anaitwa Malik. Kaenda Mtume kaonana naye, hata tabasamu hakutoa. Yaani kama kasalimiwa basi salamu, haongezi maneno, hacheki. Mwenyeji wake Mtume mote anamokwenda ni Jibril alayhi salam. Alimuuliza Mtume, huyu jamaa vipi, mbona hata kutabasamu hata kidogo? Akamwambia Jibril, akamwambia Mtume, huyu ndo Malik, ndo mtunzaji wa moto, kaumbwa kutokana na ghadhabu za Allah. Zile ghadhabu ndo kaumbiwa yeye huyu. Lau kama alipata kucheka na yoyote tangu alipoumbwa, basi wallahi wewe angekuchekea, lakini huyu hivi ndo alivyo. Huyu si wa kucheka cheka hivi, maana dhamana yake ndo hii nzito. Sasa kakuta mle motoni adhabu mbalimbali, pamoja na kwamba mtu yumo motoni, lakini pia kuna na adhabu nyingine mbalimbali kama za mtu kufungwa, kufanyaje. Halafu pia akaonyeshwa pamoja na hizo adhabu, akaonyeshwa na vitu vingine ambavyo vina duration yake. Anasema sijapata kuona mtu katika wakati nilipokwenda kukaguzwa moto, sijapata kuona mtu mwenye adhabu kali zaidi kuliko watu wawili. Yani wako motoni watu wengi, lakini watu wawili, yani watu wa aina mbili, wana adhabu kali zaidi. Wa kwanza akasema ni mtu ambaye kakirimiwa kujua aya ya Qur'ani halafu akaisahau. Huyo adhabu yake kali mno. Katika maisha yako umekirimiwa kuijua aya ya Qur'ani halafu ukaisahau ile aya. Na unisikilize kwa makini, sio kuisahau kichwani ikawa imefutika kumbukumbu, lakini aya uliisoma ukalifahamu agizo lililomo kwenye ile aya, halafu ukaiendea kinyume. Hii ndo sahau yenyewe. Kwa mfano kama maarufu, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, lakini ikawa dogodogo huziachi. Aya hii ipo na unaijua, ukafanya tofauti na aya. Make wewe hufanyi lile kosa kwa ujinga, unafanya kwa sababu ya dharau, na hiyo ndo nisiani yenyewe, ndo kusahau kwenyewe. Kama Allah atakapokuja kuambia watu, atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa, aya zetu zilikufikia ukazisahau, yani ulizidharau, na wewe leo tunakudharau hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye ni Muislamu kasoma, anajua, halafu akafanya kinyume na anavyojua, adhabu yake ni mbaya zaidi. Umeifahamu hiyo? Wa pili ni mtu ambaye kaacha faradhi moja ya swala kwa makusudi. Si katika kila saa 24 tuna swala tano za faradhi? Yaani siku ya kiyama zinakwenda kufanyiwa ukaguzi. Mwingine anatumia ujana wake, wewe shafikia 40, 45, 50, anasema sasa nirudi kwa Mungu. Ana maswala tele ya faradhi, alikuwa akishafikia umri wa taklifu hakuswali. Sasa kaacha swala ya faradhi moja kwa makusudi, huyu adhabu yake ni kukaa motoni hukuba moja. Yani adhabu ya ile swala moja ile, kwa mfano wa dhuhuri tu hakuiswali, adabu yake anatumikia motoni hukuba moja. Na hukuba moja ni a period of time, ni miaka 80. Miaka 80, kila mwaka mmoja una siku 360. Siku hizi 360, kila siku moja ni sawa sawa na miaka 1000 hii tunayohesabu hapa duniani. Sijui siku milioni 7 na ngapi, sijui kama si zaidi.
Adabu ya kipindi kimoja cha faradhi kukidhoofisha. Hasa wewe utajipa moyo useme madam mimi Muislamu nitatoka tu. Kama inahesabiwa faradhi ngapi hukuziswali kwa kudharau, kwa maana hiyo utumikie miaka mingapi? Huoni kama unateseka sana? Wewe fight huko motoni usende, jitahidi kufata yaliyoamrishwa, kuacha yaliyokatazwa. Usipige mahesabu kwamba madam mimi Muislamu nitaingia na kutoka, kwa sababu kuna wengine hilo ndo linawaponza. Kule kufanya jeuri ukasema mimi madam Muislamu Mungu hatoniadhibu milele, ndo anaporomosha adhabu nani thawabu zako zote na unakaa milele motoni. Fight usende. Kweli ziko hadithi zinasema mwenye kuwa na la ilaha illa Allah hatokaa milele, lakini hukai milele kwa hala kusiko mwisho. Huwezi hata ukapima nusu ya kipindi cha maisha ya huko, huwezi kukipima kwamba nitakaa nusu alafu nusu ilobaki nikakae peponi. Hakuna milele, manake milele. Na ukiambiwa unakaa, unakaa, utakaa kweli. Miaka inakatika inakatika huko kwenye adhabu. Kwa hiyo si vitu muhimu sana sisi kujua kwamba wataingia watoke. Sasa hapo utakuwa akili itakuchezea kwamba wewe utatoka tu. Unafikiria kama ukiingia leo Alhamisi, Jumatatu unatoka. Au unafikiria kama wale wanaofungwa miaka 30 alafu kuna msamaha wa rais. Sio hivyo. Pigana kadiri iwezekanavyo, upatie. Muda ukisha uondoke hali ya kuwa Allah yuradhi na wewe. Unaenda zako peponi.